Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Ponsian Cassian Misunza, natokea Mbagala.
Ndiyo.
Changamoto yangu niliyokuwa nayo ilikuwa kama ifuatavyo. Na binti yangu ambaye amekuwa akifanya shughuli nyingi sana za kuhangaika hapa na pale kwa ajili ya kutafuta biashara na kutafuta kazi, wakati akiwa ni msomi ana level ya degree.
Ndiyo. Sawa.
Lakini juzi juzi hapa akaumwa kifua, kilikuwa vibaya sana pamoja na tumbo, na alifikia kukata tamaa kabisa.
Ndiyo.
Akaniambia, baba, mimi sina uwezekano tena wa kuendelea kuishi tena, nimekata tamaa kwa sababu nimehangaika sana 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 sana.
Mm. Mm.
Sasa ilipofika siku moja jioni, niko nyumbani nikawa nasikiliza redio, ndio nilipoikamata hii redio ya hapa Saranga kwa mtume hapa.
Ndiyo. Uh-huh. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya hapo nikaona ili swala naona kama kidogo kwangu mimi linanigusa.
Ndiyo.
Nikafanya utafiti wa kuuliza, ndio tarehe 17 nikaja hapa, ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Sawa.
Bahati mbaya nilikuwa nimechelewa, sababu nilipiga simu akapokea Pastor Princess akaniambia jitahidi, lakini kwa sababu nilikuwa natoka mbali, usafiri ikawa ni shida, lakini niliweza kufika hapa.
Mm. Ndiyo. Sawa. Mm.
Walinipokea vizuri sana kwa heshima zote,
Amen. Pigia Yesu makofi. Uh-huh.
na wakaniambia kwa leo bahati ni mbaya kwa sababu umechelewa, taratibu za kumuona nabii leo itakuwa kwako ni ngumu.
Mm. Ndiyo. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ujitahidi sana uje Jumapili.
Ndiyo.
Basi nikajitahidi nikaja Jumapili. Nilipokuja Jumapili, kwanza kabla ya hiyo nilipewa fomu hapa. Ile fomu ile niliandikiwa kwamba kuna maombi ambayo inatakiwa niwe nafanya saa 8 usiku.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Baada ya hapo ilipofika hiyo Jumapili nilivyokuja hapa, bahati nzuri nikaatendi misa yote, nikafanikiwa kumuona baba.
Ndiyo. Sawa. Amen.
Nilivyomuona baba, nilichukua na picha yake, nikampa picha yake, akaiombea, akasema ngoja nichukue jina lake, nitafanya maombi.
Mm. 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 Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kufanya maombi, ilipita siku moja, ya pili akanipigia simu tena, nilikuwa kanisani hapa hapa, kwamba baba, nimetapika na kuharisha sana sana sana, nimetapika madude meusi.
Uh-huh. Mm. Mhm. Ndiyo. Uh-huh. Kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunaomba hapa. Mm.
Madude meusi yamekaa kama yana kamba kamba hivi, alafu pia nimeharisha sana.
Ndiyo. Uh-huh.
Lakini baada ya hayo nasikia kifua kimekuwa chepesi, kwa sababu
Mhm. Mpe Bwana makofi.
kifua kilikuwa ni kizito sana, hata chakula sasa alikuwa ameanza kushindwa kula.
Eh. Mm. Ndiyo.
Lakini baada ya kutapika huko na kuharisha, amepata nafuu kwa asilimia kubwa sana kabisa.
Ndiyo. Oh, hallelujah. Uh-huh.
Mpaka sasa hivi hata chakula anakula vizuri, na ile tamaa ya kukata tamaa, ile roho ya kukata tamaa ile imepotea.
Wow. Haipo tena. Yes.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, kwa yeyote mwenye changamoto kama nilizo nazo mimi, hata kama ni zaidi, popote alipo ajitahidi afike kwenye hii madhabahu.
Ndiyo. Uh-huh. Ndiyo. Uh-huh. Eh. Mpigie Yesu makofi kabisa kwa ujumbe mzuri.
Hii madhabahu
Uh-huh.
ukifika kwenye eneo lenyewe unaweza kuona mbona wala hapana majengo labda yenye thamani, lakini pana mambo hapa.
Eh. Eh. Pana mambo.
Hapa pana mambo.
Jamani, hebu mpe Yesu makofi jamani kwa maneno haya mazuri.
Pana mambo.
Pana mambo hapa.
Pana mambo hapa.
Eh.
Hapa Mungu yupo.
Kabisa.
Kwa hiyo yeyote aliye na changamoto kama hajafika hapa, ajitahidi afike hapa.
Afike hapa.
Changamoto zitakwisha hapa.
Haleluya. Ya, vizuri.
Kwa kweli nasema hivi, tumuombee sana Mungu mtumishi wetu huyu aweze kupata maisha mazuri, asiteteleke kiafya, aendelee kutuombea.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Nimepokea kwa jina la Yesu.
Kwa hapo mimi sina la ziada zaidi, nasema asante sana.
Amen. Amen. Jamani, mpe Yesu makofi ya utukufu kwa ajili ya Ya, Mungu akubariki sana. Asante sana mzee wangu, tunaendelea kumweka mbele za Mungu na atakuwa sawa kabisa.